Selous TV, tupo pamoja.
Yo man, big time, tuko zetu kitana. Hii leo kuna game kubwa kuhusiana na Selous FM pamoja na chuo cha RMA. Man, tuko mitaa fulani hivi, Songea time, tunafanya kila kitu kinakuwa mwaki. Sasa tunaenda mtaani kabisa kuzungumza na washikaji ambao unajua saizi ni msimu wa upendo mia mia, kopa lenye ujazo. Man, sasa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023, yeah man, tunakiwasha katika ukumbi wa New Happy Hall. Sasa tunaenda moja kwa moja kuzungumza na wadau kuhusiana na upendo mia mia. Je, wanajua nini kuhusiana na Valentine Day? Yo man, behind the camera anaitwa Shehani Mzaina. Man, tumekutana na pia na mshikaji wetu pia ambaye ni fans mkubwa sana wa Selous FM. Leo pia amekuja kucheki game. Tunazungumza naye kuhusiana na uelewa kuhusiana na Valentine Day iko vipi? Mambo vipi?
Fresh bro.
Kama kawa eh?
Kama kawa.
Unaitwa nani vile?
Kwa jina naitwa Richfons Mabegi. Nipo kwenye mkoa wa Ruvuma.
Richfos Mabegi ndio wewe. Yeah. Kuna tiketi zetu pia kuhusiana na upendo mia mia na
Ninayo, niko na mwanangu pale Majengo sokoni. Tutakuja hiyo siku. Tiketi ninayo, nitakuja kujumuika hiyo siku kwa sababu tuna mengi hivi. Siku moja tulitamani kwenye kuhojiana, yani katika watu wale wapendanao sio lazima yani kuhojiana, lazima awe mwanamke, kwa sababu hata si masela sio tunapendana, kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo mtu anaweza akawa na kutia moyo katika maisha. Kwa hiyo unakuta unampenda sana mshikaji, yani kwa sababu yeye hivyo. Kwa hiyo na ndio maana hata hiyo katikati pale alikuja pale nani DJ kidogo kuja kutuambia kama mko tayari, labda kwa watu ambao mnawapenda mnaweza mkaja nao pale kwenye mahojiano. Tukasema sisi tunapendana wanaume tu, au sio? Ya
unaweza ukampenda pia mshikaji wako, mtu wote ule na vitu kama hivyo. Je, mtu akikwambia Valentine Day, wewe una uelewa gani kuhusiana na Valentine Day?
Kwa mimi uelewa wangu sio, yani tunazungumzia upendo. Upendo kama nilivyosema, upendo upo wa design nyingi, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaenda labda kwenye mahusiano sio, lakini kuna mahusiano mengi katika upendo, na ndio maana hiyo siku nilishawishika nifike, lakini pia tiketi ninayo. Tutakuja kujumuika pamoja.
Nashukuru sana kwa time yako na imani kabisa utajiona sisi kwenye Upendo mia mia tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Mashup kubwa ya kutosha kabisa wazee wangu. Yeah man. Anyway, sawa, bado tunaendelea kucheki game na vitu kama hivyo. Kila mmoja anajua kuhusiana na Valentine Day, ndivyo? Mwanangu, mtu akikwambia Valentine Day wewe unaelewa nini?
Mi Valentine Day leo ni siku ya fani ya wapendanao leo na
Una baby wako?
Baby mimi sina baby wa dini rafiki yangu.
Uko single?
Single, maisha yanaenda.
Una enjoy?
Kama Jay Melody tu.
Au sio?
Yes.
Oya mwanangu, njoo mwanangu.
Miwani hiyo.
Mshikaji wangu ana miwani hapa anasema huyu anaitwa nani? Mzanzibari?
Mimi naitwa Juma.
Unaitwa Juma, tu rotate hivi.
Hivi eh?
Yeah man.
Zanzibar finest.
Huyu ni Zanzibar?
Zanzibar finest. Zanzibar finest.
Kwa nini Zanzibar finest?
Mnyamwezi mmoja apiga boli kama Faisal. Wapo wawili tu Zanzibar, huyu na Faisal.
Mwamba anapiga pia game vizuri sana.
Bala.
Game inatembea, game.
Tarehe 14 mwezi wa pili tutakuwa pia na shughuli yetu kubwa inaitwa Upendo mia mia, kopa lenye ujazo pale ukumbi wa New Happy Hall mtaa Bomba Mbili pale. Vipi utajiona sisi?
Ikiwezekana kwa sababu tutaangalia na ratiba, sio kila mtu ana personal zile ratiba zile schedule moja moja, kwa hiyo zikikaa sawa unaingia fresh.
Mwanangu vipi utajiona sisi?
Atajua ni make nishaweka booking ya tiketi kwanza. Kuna anasikilizia afu nitamcheki agent wa tiketi.
Wazi. Kuna time zile tulikuwa tunazungumza, kulikuwa kuna piece moja hivi ilikuwa inacheza cheza mbele, watu wakasema oh, hii piece ya mshikaji ilikuwa ni stories za kweli?
Hapana. Sio za kweli, sio za kweli.
Sio stories za kweli. Kweli?
Sio story za kweli.
Ukweli unajulikana, ukweli unajulikana kama ni pisi ya mshikaji, lakini ndio hivyo tunajaribu kuvunga. Tunamwekea.
Zile pieces, ile piece iko wapi mwana?
Hii hapa.
Ah, okay. Bibie. Bibie. Bibie, bibie. Bibie njoo bwana, bibie njoo bwana, njoo bwana, njoo bwana, njoo bwana, njoo, njoo, njoo. Njoo bwana, njoo, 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 njoo.
Aongee kaka watu wadogo.
Njoo bwana, njoo ongee, njoo ongee, njoo, njoo ongee kidogo tu. Mambo vipi? Njoo ongee, njoo ongee hapa. Relax, relax kabisa, relax. Oh, tuko na Peace Kali pia. Subiri kwanza.
Kama Mogadishu bwana, ongea kamera hiyo hapo.
Subiri, relax, relax, relax. Tunakuuliza kuhusiana na Valentine Day. Ndio nakuuliza unaelewa nini kuhusiana na Valentine Day? Unaelewa nini?
Bless up mwanangu, baada ya kusikiliza mshikaji wetu ambaye ametoka pia kusema kwamba atajua na sisi, tunaenda kuzungumza na mshikaji mwingine pia ambaye tunaye katika uwanja huu na kila kitu kitakuwa kiko mwake vizuri kabisa. Yeah man, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Mtu akikwambia Valentine Day unaelewa nini?
Valentine Day naelewa ni upendo. Ni siku ya upendo duniani. Hiyo ndo maana halisi ya Valentine.
Una bibi wako pia?
Yeah.
Yuko wapi?
Yuko kitaa.
Ah, yuko kitaa hivi. Selous FM tumeandaa upendo mia mia kopa lenye ujazo. Vipi, utajua na sisi tarehe 14 mwezi wa pili katika ukumbi wa New Happy Hall?
Yeah, nitajua na nyinyi. Itakuwa muda gani? Kuanzia saa ngapi na process zikoje za kujoin?
Unapata tiketi yako. Tiketi yako bwana ni simple kabisa. Tiketi yako ni simple kabisa. Na tunasema mashup sana kwa washikaji wote ambao. Tiketi yetu ni hii hapo mwanetu. Hii ni shilingi 10,000. Lakini kuna 15, kuna 120,000, lakini pia kuna 150,000. Sasa hii ni single, lakini kama uko double pia pamoja na mpenzi wako ni shilingi 10,000 na 15,000, au sio? Mashup sana kwako na imani kabisa. Jishikie kwanza hiyo alafu tulia nayo kinyamwezi kabisa, au sio? Yeah man, asante. Mwanetu pia ashajipatia tiketi yake ya kutosha kabisa. Valentine season ndio hii, mswati mswatize behind anaitwa Shehani Mzaina. Yo man, tuzetu mwanangu. Tuzetu mwanangu, au sio? Kabisa mpiga uzi wa Young Africans toka mwaka 1935.
Mabingwa wa kihistoria.
Mabingwa wa kihistoria.
Yeah.
Mwanangu na mashup kubwa sana kutosha, na nakuuliza kuhusiana na upendo mia mia kopa lenye mjazo, na msimu huu ni msimu special kabisa, wapenda nao Valentine Day. Unaelewa nini kuhusiana na mtu akikwambia Valentine Day, unaelewa nini?
Valentine Day ni ile siku ambayo inakuwaga special kwa watu pande zile mbili. Watu wenye pisi zao kali nini au watu wapenda nao ya wanasherehekea kwa pamoja nini, wanatoana out kwa sana.
Pisi yako iko wapi mwanangu?
Mi mwanangu nipo single mwanangu.
Uko single mwanangu?
Yeah.
Unanipanga mzee wangu.
Nipo single tu mwanangu.
Una enjoy?
Na enjoy tu mwanangu hivi.
Enjoy kwa single?
Yeah, nipo serious.
Yeah man, sasa namna nzuri ya kujoin na sisi ni kuweza kuchukua tiketi yako ya shilingi 10,000, lakini kuna shilingi 15,000. Hii ni single. 15,000 ni shilingi hiyo ni tiketi ya shilingi 15,000 ni wale wote ambao wako kwenye kapo 120,000. Vipi unajichukulia wapi hiyo?
Ya single nimeipenda. Kwa ya single.
Unachukua single hiyo. Yeah man.
Ya nitachukua ya single, sema ngoja kwanza jipangilie kidogo. Ya.
Bless up sana. Anyway, sawa. Poa. Nimekamilisha na mshikaji wangu wa Yanga. Oh, nipiga mastori mengi kuhusiana na mshikaji wangu wa Yanga. Vibe limekuwa kubwa, masuala hapa uwanjani na vitu kama hivyo. Anyway, leo Selous FC kama kuna namna fulani hivi wanakwama, lakini anyway, tutafute pisi moja kali hivi alafu tuzungumze. Mtu akikwambia Valentine Day unaelewa nini?
Valentine Day, siku ya wapendanao.
Baby wako yuko wapi?
Yupo.
Yuko hapo pa chuo ama yuko wapi?
Yupo hapa Songea Social.
Selous FM tumeandaa shughuli kubwa inaitwa Upendo Mia Mia, kopa lenye ujazo. Mpata tiketi yako?
Hapana, bado sijachukua.
Hujapata? Unaweza ukachukua tiketi ya Upendo Mia Mia alafu tiketi hii inauzwa shilingi 10,000 single, lakini kwa kuwa uko na bebe ni shilingi 15,000, au sio? Utajiona sisi, si ndivyo?
Sawa. Hamna shida, hamna shida.
Si sawa? Ah, uhakika.
Uhakika.
Pesa
Namba za simu kuweza contact nao.
hizi hapa, namba za simu hizo hapa.
Sawa, hamna shida.
Yeah, au sio? Niko pia na mrembo hapa ataeleza kuhusiana na uelewa kuhusiana na Valentine Day. Wewe ambao unatazama right now man, unayemwangalia hapa mrembo mmoja ambaye anapatikana katika chuo cha RMA man, mambo vipi?
Poa, mambo?
Mzima.
Poa.
Unaitwa nani?
Martha Nesoro.
Martha?
Nesoro.
Wow, vizuri. Mtu akikwambia Valentine Day unaelewa nini?
Siku ya wapendanao.
Sikapenda nao. Baby wako yuko wapi?
Sijabahatika kuwa na baby.
Uko single? Una enjoy vizuri. Selous FM tumeandaa shughuli kubwa inaitwa Upendo Mia Mia, kopa lenye ujazo. Yeah man, sasa nataka kukuuliza utajiona sisi siku ya upendo nao hiyo, siku ya Upendo Mia Mia, kopa lenye ujazo, ama iko vipi?
Nitajoin.
Wow. Tiketi ya shilingi ngapi unatoka nayo leo?
Ya single.
Single.
Ya mtu aliye single.
Wow, tiketi yako hiyo hapo single. Just take that. Au sio, iko vizuri?
Yeah man, tuko poa. Yeah, baada ya kukamilisha na mrembo mkali kabisa man, naye hapa na behind the microphone anaitwa Shiani Mzaina, mimi naitwa Mswati Mswatize. Man, make sure unaenda siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023 katika ukumbi wa New Happy Hall, alafu ukapata info zote kuhusiana na maupendo na vitu vingine vingi. Endelea kusubscribe, man, itakuwa iko fresh kabisa. Asante mwanangu. Yeah.